Mali wakati mwingine ikiongezeka bila Mungu hamwezi kuwa salama. Vita lazima mtaanzia mashamba. Ndio maana kuna watu anaua ndugu zake abaki na miti, anaua ndugu zake abaki na mashamba, anaua ndugu zake abaki na nyumba, anaua ndugu. Mali bila Mungu. Nilihubiri juzi hapo watu wakasema, hiyo injili hatujakuelewa. Nilisema utajiri, kumiliki mali nyingi bila Mungu, wewe ni mshirikina. Kwa sababu utakuwa unawaza kuua watu tu. Utakuwa unawaza kutoa makafara tu. Ndio maana sisi hata Mungu akitubariki, mali zetu zimenyoka, hazina shida. Tuna amani nazo. Lakini wewe unamiliki mali kwa sababu ulitoa kafara watoto. Kwa sababu uliua ndugu zako. Kila ukinywa soda unahisi unakunywa damu. Ukila sausage unahisi unatafuta vidole vya watu. Huna raha. Ndio maana kuna matajiri ni wakalikali. Kwa sababu gani? Mwanadamu aliumbwa kuwa na huruma. Hasa ukifanya kitu nje, guilt itakuwa inakutesa kila wakati. Guilt itakuwa inakutesa kila wakati. Ndio maana kuna mtu anaropoka, anatoa na siri. Ukimwomba hela anasema tafuta na wewe hujui mimi nilivyoteseka. Unajiuliza, alivyoteseka? Pigia mstari. Hujui. Mwambie ni kweli baba sijui. Lakini tu tunakuomba chonde chonde usitutoe kafara.